Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni leo hii amefanya ziara ukaguzi katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume Airport visiwani Zanzibar, huku akibainisha sababu za kufika viwanjani hapo ni mara baada ya kugundua kuwa katika viwanja hivyo vya ndege vya Airport Zanzibar kuna huduma zinazotolewa na uhamiaji zimekuwa zikisuasua, ikiwemo huduma za kimfumo na changamoto za kiutawala ambazo Waziri Masauni amezitolea maelekezo.
Tumekuwa tukisikia changamoto za hapa na pale katika kutimiza majukumu hayo. Kwa niona nije kujiridhisha juu ya taarifa ambazo nimekuwa nikizipokea. Lengo kubwa ni kuimarisha ufanisi katika maeneo haya ili kutoa huduma bora kwa wageni, lakini pamoja hata na wenyeji ambao wanatumia viwanja hivi. Kwa nimekuja hapa niangalia kuna changamoto mbalimbali. Ziko changamoto ambazo tumeona ni za kimifumo ambazo tunazichukua na kwenda kuzifanyia kazi kama serikali, lakini ziko changamoto za kiutawala ambazo nimeshazitolea maelekezo na kamishna hapa yupo. Lengo ni kuhakikisha kwamba askari yoyote wa uhamiaji ambaye anapangiwa katika maeneo haya anatekeleza wajibu wake kwa weledi, lakini kubwa zaidi kwa uadilifu, kuhakikisha kwamba hakuna kero kwa watumiaji wa viwanja hivi vya ndege, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha mapato ya serikali ambayo tunayategemea kwa kiwango kikubwa sana kupitia maeneo haya yanaendelea kudhibitiwa, yasipotee kwa namna yote ile. Kwa hayo ndio yalikuwa malengo makubwa ya ziara hii, na baada ya hapa tutakwenda kutekeleza mikakati mahsusi ya kuhakikisha malengo tunayokusudia ili kutimiza mikakati tunayokusudia ili kutimiza malengo hayo yanaweza kufanikiwa.
Sasa kumekuwa na changamoto za hapa na pale, pamoja na kwamba tunajitahidi kufanya hao masuala kuwapokea, lakini kumekuwa na changamoto za mfumo, kwa maana wakati mwingine kunakuwa uko down, wakati mwingine unakuwa uko juu. Sasa hicho ndio Mheshimiwa Waziri kilichomleta huku, kwamba kujua kuna yani kinasababishwa na kitu gani. Kwa hivyo tumekaa na ameainisha changamoto zote ambazo zinajitokeza katika mfumo, tuziorozeshe, baadaye tumpelekee yeye. Kwa hivyo tuna wataalamu wetu wa ICT wa TEHAMA. Hao ndo watakaa watajua kwamba tatizo hili linasababishwa na kitu fulani. Yeye si mtaalamu wa TEHAMA, hata na mimi si mtaalamu wa TEHAMA. Lakini kupitia watendaji wetu hao katika maeneo yao, bila shaka hapo mwarobaini unaweza ukapatikana.